Nikushukuru tu kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Hapa mjini bwana, moja kati ya kitu ambacho kinapendwa sana na wazee, vijana, kuna moja kati ya kinywaji kimoja hivi kinaitwa Alkasusu. Alkasusu jina lenyewe kamili umelisikia.
Mujarabu.
Tutakwenda kupata details nyingi sana kwa kuamini taarifa zake, kwa kuamini tabia zake, kwa kuamini vigezo vyake, pia kwa kuamini vitu tofauti tofauti ambavyo vinavyo contain ndani ya iko kinywaji. Niko na mnywaji mmoja wa Alkasusu hapa hapa mjini, nitakwenda kuongea naye vitu vingi na nitakwenda kupata details nyingi sana kupitia yeye. Brother, mambo vipi mzee?
Safi.
Kwanza Watanzania wanahitaji kukujua jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi mzee?
Mimi natokea Magomeni Mapipa, jina langu Salim Kibembe.
Okay.
Alwatan.
Alwatan, tuanzie kwanza mzee, historia ya Alkasusu. Unajua ni mnywaji, nahitaji kujua kwanza imekuwaje mzee ili jina kwanza Alkasusu?
Alkasusu ni mti. Alkasusu ni mchanganyiko wa miti, yaani ile al kasu su. Ukiangalia hizo ni herufi saba, kwa hiyo hiyo miti iko saba. Asili ya hiyo miti ni Oman. Ikija Tanzania inafikia Tanga, ikitoka Tanga Mombasa wanaifuata ile miti Tanga. Kwa hiyo ukifika pale Tanga barabara ya 13, hii tunaitumia kama kahawa. Kwa hiyo alkasusi ni miti ambaye asili yake Oman, ikija huku inafikia Tanga, na wauzaji wote ambao unawaona wauzaji wa alkasusu nguli, hii lazima waiagizie Tanga. Kinywaji safi sana hiki.
Okay. Sasa hapo hapo ngoja. Si haya mengi haya. Nahitaji kujua vile vile. Kwa mwisho wa siku unataka kuniambia huko imeingia mwaka gani kama imeanzia huko Oman?
Hii alkasusu ni ya muda mrefu. Hii miti ni ya muda mrefu.
Tanga yenyewe ilikuwepo muda mrefu pia.
Tanga ilikuwepo muda mrefu, lakini ilikuwa inapatikana kwa uchache, kwa sababu ilikuwa lazima itoke Oman ije Tanga. Lakini sasa hivi wao wameweza kuzalisha ile miti wenyewe Tanga, na mashamba ya hiyo miti yapo kule Tanga. Ndio maana hata sasa hivi inaonekana uzalishaji wake upo kwa wingi.
Okay. Okay. Tuingie sasa katika matumizi ya hiki kinywaji sana. Vijana wengi sana wanaamini na watu wengi sana wanaamini kuwa inaleta heshima kwenye tendo la ndoa. Tukianzia kwanza kwenye iko kitu, kuna ukweli juu ya iko, alafu tuende kwenye kazi zingine ya Alkasusu.
Kwa kiasi fulani ndio, kwa kiasi fulani hapana, kwa sababu alkasusu ni kinywaji pendwa, hata wanawake wanakunywa. Kwa hiyo tendo la ndoa ni automatic jinsi ya mtu utakavyokuwa. Kama una matatizo, tatizo lako haliwezi kutibiwa na hii alkasusu, ila kama utakuwa tu uko vizuri itakuboost kiasi fulani, kwa sababu hii ni miti ambayo unaweza ukaondoa uchovu katika mwili. Kama utakuwa umechoka sana, kwa kiasi fulani inatumika kama energy drink ambayo haina madhara. Kwa hiyo kwa tendo la ndoa inaweza ikawa yes or no. Kama utakuwa na matatizo, utakuwa na matatizo, tafute tiba mbadala. Lakini kwa kusema alkasusu alkasusu itakutibia utapona, hapana. Hiki ni kinywaji kama vinywaji vingine.
Okay. Na kazi yake nyingine ya pili,
Tunafahamu katika mwili wa binadamu system ya mzunguko wa damu. Kama sisi vibonge, obvious tunakuwa tuna mafuta mafuta. Kwa hiyo hiki kinywaji alkasus kinalainisha mafuta na kinapunguza mafuta. Kwa hiyo kama mirija itakuwa inapitisha damu kwa asilimia fulani. Pia hii haushauriwi kunywa nyingi kwa siku,
vikombe vingapi labda kwa siku?
kimoja vikizidi viwili. Kwa hiyo usije ukanywa vingi, kitu chochote ukikinywa kwa wingi kitakusababishia tu madhara. Kwa hiyo usikae ukafikiria kuwa alkasusi ni kinywaji pendwa nitafanikiwa 1 2 3, ukinywa kwa wingi utadhurika tu.
Okay.
Lakini kwa kawaida, kunywa kawaida vikombe viwili vitatu, baadhi ya hiyo misuli inakaa tu vizuri na mwili unakuwa fresh.
Okay. Brother, unaonekana unakijua sana hiki kinywaji. Siri ni nini mzee? Au kwa vile unakaa Magomeni?
Hii mimi nilikuwa siipendi, kwa naona tu kinywaji gani, lakini pale Magomeni kuna mtu anaitwa Baalawi, Sheikh Alawi, Alawi ndo bingwa hivi vitu.
She? Okay.
Na hapa tulipo Mnazi Mmoja kuna huyu bwana anaitwa Sheikh Uwesu.
She Uweso.
Uwesu ndo anatuuzia hii.
Okay. Okay.
Basi toka nilivyokunywa kama nimekuwa addicted, lakini Kinywaji kizuri kwa sababu hata kina mama, wateja wengine wana enjoy wakinywa hiki kinywaji.
Okay.
Na hata kama ulikuwa una uchovu uchovu, kinywa hii unapata mood ya kufanya kazi. Kwa hiyo kabla hujaanzaga kazi tukipiga vikombe viwili vitatu, pia ukiwa umeshiba sana, hii inapunguza gesi katika tumbo.
Lakini okay.
Inapunguza gesi. Kwa hiyo hata ukiwa na shibe kubwa ukinywa hii mambo yanakaa vizuri. Inaweka sawa mmeng'enyo wa chakula. Kwa watu wenye pressure inaweka normal pressure. Kwa hiyo ukifuatilia faida zake ni nyingi kuliko hasara. Sio budi kuinywa.
Lakini mwisho wa siku nataka kuniambia process gani huwa inapitia mpaka hiki kinywaji kinakamilika mzee? Maanake kina muonekano kama wa maziwa. Naona hapo cameraman akizoom vizuri, mtazamaji anaweza akaona. Huwa inapitia process gani mzee?
Hii alkasusi ni miti. Ukinunua alkasusi yenyewe inakuwa ni miti iliyosagwa, inakuwa katika form of powder, yani kama unga. Utakaponunua inavyokuwa kama unga, unachemsha maji. Mimi nyumbani kwangu natumia hii alkasusi kama majani ya chai. Nikichemsha maziwa natumia hii kama majani ya chai, unaweka kidogo na sukari, familia nzima tunakunywa. Unaweza ukanywa maji na alkasusi bila maziwa, lakini maziwa kaazimua na maji kidogo, ukatia alkasusi na sukari kwa mbali. Lakini ukitaka ifanye kazi tu vizuri, kuweka mwili wako fresh, unaweka alkasusi, ukichemsha hayo maziwa yako, ukitia alkasusi umekoroga, yani inakuwa ni bora zaidi. Alafu pia mdomoni ina ladha fulani nzuri.
Okay.
Harufu wakati unakunywa kuna harufu unaipata nzuri ambayo inafanya akili feel vizuri.
Okay. Lakini kwenye utofauti kati ya mchuzi wa pweza na kasusu, kipi ni bora sasa wewe ambacho umekiona na kipi ambacho huwa unakipenda sana?
Pweza ni samaki. Sasa ukishakuwa una matatizo like allergy, hutakiwi kula pweza, utakuwa tu unakosa uhondo wa pweza. Lakini huwezi ukawa au huwezi kusikia mtu ana allergy na alkasusi. Hiki kinywaji kama ukiwa na allergy na chai utakuwa na allergy na alkasusi. Kwa hiyo mimi naona alkasusi ni nzuri, ina uzuri wake. Na pweza ukienda kumla pweza, pweza na uzuri wake. Vyote vizuri lakini vinazidiana. Kwangu mimi alkasusi nzuri zaidi.
Okay. Anyway, tuongee na vijana sasa hivi wanaokutazama mwisho wa siku, kitu gani unataka kuambia juu ya hiki kinywaji? Maanake wanaamini kwenye hiki kinywaji sana sana kimewekewa nguvu za ziada kwa kuamini ukinywa unaenda kwenye tendo la ndoa unakuwa vizuri, yani unakuwa mkate mmoja Blue Band 8.
Hakina nguvu. Wafanye mazoezi, wale vizuri, walale kwa wakati. Watafikia target ya mkate mmoja bulubendi 8. Lakini kama tu wako chipsi mayai, obvious wataendelea siku zote hivyo hivyo. Hawawezi kufikia lengo hata la kuoa wake wawili. Watabaki tu hapo hapo. Alkasusi ina faida yake jamani.
Okay, lakini mwisho wa siku bado watu wanakuwa dilema sana juu ya kuamini kuna
Bwana Alkasusi, njoo niongezee kwanza.
bwana, huwezi amini jamaa bado anamuita. Okay. Okay, sawa. Naona unaongeza hapa kikombe cha Alkasusu. Umeniambia umesema kikombe mwisho kunywa kimoja, lakini unaongeza cha pili.
Viwili viwili, hiki cha pili.
Iko cha pili.
Inaondoa usingizi. Kama una uchovu wa usingizi, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Twende sasa mwisho wa siku, kuna siri yoyote kati ya mahusiano ya kiimani? Maanake tunaona wanaouza hivi vitu huwa ni Waislamu ambao wamevaa kanzu kabisa kwa kuamini kwamba ni watu wa labda mashehe, maustazi. Kwa vipi kwenye hili?
Hii kwanza, mwanzo nilikwambia asili ya alkasusi ni wapi?
Niambia Oman.
Omani. Kwa hiyo hii inalimwa na Waarabu. Kwa hiyo watu ukishasikia neno Mwarabu, hata ukiwa wewe ni muuni muuni unauza alkasusi, namna ya kuipendezesha biashara ukiweka pale tuma mashauzi baba shop, watu watakuja tu kunyoa, kwa sababu yani kupendezesha biashara. Kwa hiyo aina ya biashara na mavazi vinaendana. Kwa hiyo aina ya biashara inakulazimu wewe uvae mavazi hayo, haijalishi unasali, haijalishi Muislamu. Ukivaa hivi sio maana wewe ni Muislamu au una imani, ni unaipendezesha biashara yako. Kwa maana mimi mke wangu ni Mchaga, lakini ni fundi kweli, yani lazima ajifunze, kwa sababu kashajua mumewe napenda, kajifunza kutengeneza hivi vitu na anaviweza sasa hivi, kamzidi hata ushe.
Bwana ustazi, sasa tukaongea kidogo. Hamna shida. Okay, Watanzania wanahitaji kukujua unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Uwesu Abdi Shenkome, Natokea maeneo ya Buza.
Okay. Buza. Okay, sawa. Kwa unataka kuniambia umetoka Buza mpaka Posta.
Yani sehemu ya makazi ni Buza, lakini sehemu ambayo tunaandalia hii Alkasusu ni hapa hapa mjini.
Na inavyosemekana hapa, moja kati ya mteja wako ameeleza ni jinsi gani hiki kinywaji kimeanza kutumika muda sana. Unafikiri kwa nini ndani ya Tanzania kimechelewa kuingia na watu wamechelewa kukijua vile vile?
Labda sijajua kwa sababu walikuwa wakitumia mtu mmoja mmoja, kwa mfano sehemu kama Mombasa hivi, Tanga na sehemu nyingine kama hapa Dar es Salaam, ambapo alikuwa anauza mtu mmoja pale msikiti wa Mtoro. Takribani ni kama mwaka mmoja uliopita, alikuwa ni mtu mmoja tu, lakini kwa sasa hivi watu wameielewa, wamefahamu matokeo yake, ndio maana wameikubali. Kwa hiyo wengi wameingia katika biashara hii, sasa hivi imeenea mtaani.
Process za kupika hiki kinywaji Alkasusu huwa kuna changanyika nini na nini? Maana yake nimeambiwa ni mmea ambao umesagwa umepatikana kama unga. Tuendelee sasa, baada ya hapo process gani zinafuata?
Labda process ya kuandaa kinywaji hiki ni kwamba ule unga tayari ushachanganywa, upo kwenye pakti ya robo kilo. Bidhaa hii tunaagiza kutoka Tanga. Tanga kuna kiwanda barabara ya 10. Kwa hiyo ikishafika katika maandalizi pale tunaandaa maziwa na maji na huu unga wa Alkasusu.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia huwa inapitia katika manufacture ya kiwanda au hata mtu mmoja mmoja anaweza akatengeneza?
Hii hawezi kutengeneza mtu mmoja mmoja, na ndio maana watu wanaona tofauti ya ile kasusu ya mtu mmoja mmoja, kwamba baadhi ya watu inakuwa ni tofauti na kasusu ya mwingine.
Wewe umeitengeneza au umeitoa kiwandani?
Mimi nimeagiza kiwandani.
Okay, kwa kiwandani ni quality zaidi ya mtu anayetengeneza mmoja mmoja.
Kiwandani ni bora zaidi kuliko inayotengenezwa na mtu mmoja mmoja.
Okay. Pia moja kati ya siri ambayo ipo kwenye kuamini Alkasusu, inavyosemekana ukinywa vizuri kuna kuwa strong sana kwenye tendo la ndoa juu ya kuimarisha ndoa yako. Kuna kweli juu ya hilo ukiwa kati ya mmoja ya muuzaji wa hiki kinywaji cha Alkasusu?
Huu ni upotoshaji wa hii Alkasusu. Alkasusu inafungua mirija ya mafuta machafu kwenye mzunguko wa damu, lakini pia inatoa gesi tumboni na vile vile inachangamsha mwili baada ya kutumia. Hizo ni faida chache tu.
Okay. Haihusiani na kuimarisha tendo la ndoa.
Haihusiani na.
Wewe ustazi utakuwa umenidanganya eh? Umeniambiaje juu ya Alkasusu? Si unaimarisha tendo la ndoa, inakuwaje muuzaji anakataa?
Nilichokiongea ndicho alichokiongea. Kama una matatizo, utabaki kuwa na matatizo. Alkasusu sio tiba. Kama mirija yako itakuwa na mafuta mafuta kama sisi vibonge, itafunguka, basi mambo yatakuwa mazuri. Na hauruhusiwi kunywa nyingi. Ukinywa nyingi matatizo. Chochote ukikitumia kwa wingi matatizo. Unakunywa vikombe viwili, kimoja, vitatu, umezidisha. Yaani kama mimi nimekunywa basi nafanya kazi, hata ukiniambia nikae hapa hata saa 3, hii Alkasusu inanichangamsha sana.
Lakini ustazi, unataka kuniambia hiki kinywaji kinapatikana tu Pwani au hata huko Kigoma wapi kinaweza kikanywa na watu wa huko?
Kwa ujumla sasa hivi kinywaji hiki kimesambaa sehemu mbalimbali, Singida, Mwanza na mikoa mingine ambayo sijafahamu.
Okay.
Kwa kweli kwa ujumla imesambaa hivyo.
Okay. Asante sana.
Haya sana.
Mimi nafikiri unaweza ukawa umejifunza vitu vingi sana na unaweza ukawa umefahamu vitu vingi sana kupitia hiki kinywaji cha Alkasusu, juu ya historia yake, sehemu ambapo ilipoanzia, taratibu zake za kufanya wanasema kuchanganya mpaka uweze kupata hiki kinywaji, pia sifa zake tofauti tofauti. Umeona kati ya muuzaji ambaye anauza Alkasusu hapa viwanja hivi, viwanja vya Mnazi Mmoja. Pia nimemwona mteja, nimeongea naye vitu vingi sana kupitia hiki kinywaji cha Alkasusu. Asante sana, mimi nakushukuru tu, usiache kusubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kujua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Asante sana kwa Willy Classic, moja kati ya mwamba ambaye ameweza kunisimamia mchongo wa Alkasusu mpaka nimeweza kunywa, lakini huwezi amini mzee, hiki kinywaji nimekunywa, lakini kama akili yangu hivi sielewi elewi, sijajua moja kati ya siri ambayo ipo ndani ya hiki kinywaji kina nguvu gani ya ziada. Asante sana pia kwa Eliki Mganga, kwa heri sana na kuaga, chao.